Kwa jina naitwa Dr. Mohamed Ibrahimu, ni mganga mfawizi wa kituo cha afya Kimbiji. Kituo cha afya Kimbiji ni moja ya kituo ambacho kilipo katika manispaa ya Kigamboni. Ni vituo viwili, vituo vya afya viwili na hospitali mbili katika manispaa ya Kigamboni. Hii ni moja ya kituo cha afya. Hii ni kituo mojawapo ambacho katika vituo manispaa ya Kigamboni ambayo inatoa huduma ya CMOC, na huduma za mama na mtoto na huduma zingine. Kituo cha afya Kimbiji ni kutoka feri mpaka hapa ni almost kama kilomita 32. Kwa hiyo kituo cha afya Kimbiji kilikuwa na changamoto ya swala la x-ray. Kituo cha afya Kimbiji kilikaa na kamati yake wakishirikisha DMO kuomba kukopa NHIF. Kwa bahati mbaya NHIF kutokana na kituo chetu ni kidogo haikupata mkopo. Baada ya hapo kituo cha afya cha Kimbiji muda upo kati jengo letu unavyoona la x-ray ilikuwa limeshajengwa, tukaona haitoshi. Tukaenda kwa mkurugenzi kuomba mkurugenzi ili aisupport kituo chetu cha afya Kimbiji ili kununua mashine ya x-ray. Bahati nzuri kati tuko kwenye process, basi Wizara ya Afya kushirikiana na TAMISEMI ikatupatia x-ray ambayo mnamo wa tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2022. Kwa kweli tulipopata x-ray tulifurahi sana, lakini katika kituo chetu kulikuwa na changamoto nyingi, miundombinu na vitu vingi. Miundombinu ya kwanza ilikuwa kwanza hili jengo letu la x-ray ilikuwa haina mfumo wa kupokea x-ray, kupokea umeme. Kwa hiyo tulifanya mpango tukishirikiana na watu, tukishirikiana na ofisi ya DMO na mkurugenzi, tukaweka jengo letu umeme. Pia kulikuwa na umeme unaoingia kituoni ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo tukashirikiana ofisi ya mganga mkuu na ofisi ya DMO na kituo chenyewe kikaweza kuweka mita mpya ambayo inaweza kuhimili umeme wa kuingiza kwenye jengo la x-ray. Baada ya hapo vile vile majengo yetu kama ilivyo hivi ni vituo vya zamani ambavyo vilianza kuwa zahanati na kuwa vituo vya afya. Hata miundombinu yake ya umeme ilikuwa iliko kama ya zahanati. Tulifanya utaratibu kama kawaida kuomba kurekebisha umeme na tumefanikiwa, tumebadilisha umeme kutoka umeme mdogo kwenda umeme mkubwa ambao unaweza. Baada ya kukamilisha hiyo taratibu, tulifanya taratibu nyingine kuomba watu wa mionzi, watu wa respondi kwa haraka, walikuja kukagua jengo letu na wakatuambia tuendelee na procedure zingine. Hivi mpaka leo ninavyozungumza, kuanzia mwezi Aprili tumeanza kutoa huduma ya mionzi katika kituo chetu. Ila changamoto tuliyokuwa nayo ni moja tu, hatuna mtaalamu permanent katika kituo chetu. Lakini tuliokuwa hatuna, hatukuona shida. Tulikaa kama kamati ya kituo tukishirikisha ofisi ya DMO na mkurugenzi kuomba kumpata mtu ambaye atafanya kwa sio muda wote, part time. Kwa hiyo kwa sasa hivi kituo chetu cha Kimbiji kinatoa huduma ya x-ray siku ya Jumatano. Ningependa kuambia wananchi wote kuzunguka eneo letu la Kimbiji na maeneo mengine kama mkombozi wa x-ray katika kituo chetu Kimbiji kinatoa. Wale waliokuwa wanaenda kilomita 32 sasa hivi itatoka huduma ya x-ray katika kituo cha Kimbiji. Kwa hiyo nasema karibuni sana Kimbiji, kumekucha.
Kwa majina naitwa Clement Matias Masele, ni mwananchi wa kata ya Kimbiji. Nipo hapa kuzungumzia kituo chetu cha afya ndani ya kata yetu ya Kimbiji. Kwa sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunapata huduma ya X-ray inafanya kazi muda wote masaa 24. Kuna huduma mbalimbali zinatolewa kama ultrasound, vipimo mbalimbali, wanakijiji, wanamtaa na kata jirani sasa hivi zinapata huduma mbalimbali. Sio kama mwanzo ilikuwa ikitokea emergency ya tiba yoyote lazima tuende mbali. Kwa sasa ndani ya kata ya Kimbiji shida hizi za huduma ya afya na kituo chetu kwa ujumla zimepungua kwa sasa kwa asilimia kubwa. Vivyo tunapenda kumshukuru Mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Kimbiji Gusanya Bunaya, amekuwa jitihada zake za kuweza kufanya kazi ndani ya kata yake na kutuletea vitu kama hivi ndani ya kata, ndani zaidi katika huduma za afya. Bila kumsahau rais wetu, mama yetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jopo lake zima la serikali akiwemo mkurugenzi manispaa ya Kigamboni kwa kuweza kutuletea nyenzo, na sisi kama vijana tumepokea na tunasema tunashukuru serikali yetu ya awamu hii ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tuzungumzia kwa upande wa kituo chetu cha afya cha kata ya Kimbiji. Mwanzo tulikuwa mtu kwa mfano ukiumia jeraha dogo tu la kuvunjika, basi lazima usubiri huduma ya kuelekea Kigamboni na hospitali zingine za mbele. Lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kama sisi mfano bodaboda, kina mama wajawazito na sekta zingine zozote za matibabu, basi yanaweza kumalizika kwa haraka na kwa huduma ya haraka zaidi ndani ya kata yetu ya Kimbiji.
Jina naitwa Ramadhani, mkazi wa Buyuni Center.
Nimekuja kituo cha afya cha Kimbiji. Nashukuru serikali kwa kutuletea huduma mzuri.